Kama kawaida yetu ni kukuletea vitu ambavyo unahitaji mtazamaji. La wa leo hii na kuletea watu waliofanya, na maanisha wasanii waliofanya vizuri au waliofanikiwa kimuziki katika mwaka huu 2018 mtazamaji. Lakini kutokana na upungufu wa majaji tulionao hapa katika timu ya Siri za Bongo tumeshindwa kuamua kwamba nani ashike namba 1 na nani ashike namba 2 mtazamaji. Lakini kupitia comment yako wewe inaweza ikaamua, yani na maana na wewe unaweza kuwa ni jaji, yani na wewe ni jaji mtazamaji wa akaunti hii, kwa sababu ni kitu ambacho tumeshindwa kukiamua sisi kama timu. Na naomba tu nikushirikishe mtazamaji kwamba nikukumbushe tu pia kwamba kama haujasubscribe basi usisite kusubscribe, na ukiona umeipenda hii video basi gonga kialama cha like hapo kuonyesha kwamba umekielewa mtazamaji, hii video umeielewa, na wewe kwenye hapo comment nategemea majibu kutoka kwako kama jaji. Na pia listi ambayo tumeiandaa hapa, namba 1 tumeshindwa kae nani, lakini namba 2 pia tumeshindwa kae nani katika hawa watu wawili. Wa kwanza anaenda kwa jina la Alikiba. Tumeshindwa kuamua kae namba 1 au namba 2. Alikiba ametoa ngoma kadhaa katika huu mwaka, ikiwemo kale ile ngoma kali kabisa katika huu mwaka. Ametoa ngoma ya Seduce Me ambayo imehit vizuri kabisa, imekwenda vizuri, lakini pia amefanya show kadhaa kupitia hii ngoma yake mbali, na pia amekwenda kuachia ngoma nyingine aliyoiachia ambayo inakwenda kwa jina la Mvumo wa Radi mtazamaji. Na pia mtu mwingine ambaye anapambana naye kwamba ashike nani namba 1 ni Diamond Platnumz aka Simba, Lipsi Denda Domo Lipsi Denda mtazamaji. Huyu jamaa tumeshindwa akae namba 2 au namba 1, lakini kupitia comment zako ndizo zitakazoamua kwamba akae namba 1 au namba 2, na tutakuja kuachia mshindi wetu katika video inayofuata mtazamaji. Lakini pia huyu Diamond Platnumz ni amefanya vizuri sana katika mwaka kwa sababu ameweza kulaunch albamu yake ambayo ina ngoma nyingi kabisa ambazo ni nzuri, ikiwepo African Beauty, ngoma ambayo imehit kabisa, imefanya vizuri mtazamaji. Naposema imefanya vizuri ni kiukweli kabisa na kiuhakika imefanya vizuri, na sio kwamba imefanya vibaya mtazamaji. Hii ngoma imefanya vizuri mpaka kesho. Lakini mbali na ngoma ambazo ameshirikishwa na wasanii wengine ikiwemo WCB au na pamoja na Harmonize, ngoma ya Kwangwaru, na pamoja na ngoma hii ya mwisho ambayo ameachia na kwenda kwa jina la Jibebe. Kiukweli amefanya vizuri, lakini sasa kutokana na upungufu wa majaji, sisi katika timu yetu tupo majaji wanne tu ambao tumeshindwa kuamua nani aende ashike namba 1 au namba 2, kwamba imefikia nusu kwa nusu. Sasa tumeshindwa kujigawa kuamua nani apite. Kwa hiyo kupitia komenti yako unaweza ukaamua wewe mtazamaji nani apite awe namba 1 au namba 2 mtazamaji. Lakini pia mtu mwingine, msanii wa tatu ambaye amefanya vizuri kabisa ni Aslay ambaye alikuwepo katika kundi la Yamoto Band. Baada ya kujiengua akaja kutoa vitu vingi na vitu vizuri kabisa, kaachia ngoma. Huyu jamaa ameachia ngoma nyingi kiasi kwamba unaweza ukafikiri labda mtu kamwaga njegele chini, kwa hiyo kazi imemwagika kwa wingi. Huyu jamaa ndicho alichokifanya Aslay, amefanya vizuri kabisa na kiukweli baada ya ngoma zake kuachia kwa wingi, amefanya show nyingi nyingi mtazamaji. Lakini pia mtu namba 3 aliyefanya namba 4, I mean namba 4 aliyefanya vizuri kabisa katika huu mwaka 2018 mtazamaji, si mwingine anakwenda kwa jina la Vannesa Mdee. Vannesa Mdee amefanya vizuri baada ya kuachia ngoma zake kadhaa, baada amempia na ikiwemo ngoma yake aliyomshirikisha Peter kutoka katika kundi la P Square hapo Nigeria. Amefanya vizuri kabisa mtazamaji, huyu V Money, na pia ameweza kufanya tour ya V In Love with Money, In Love with Money. Amefanya vizuri kabisa mtazamaji, kiukweli katika wanawake wapambanaji waliojituma mwaka huu 2018, basi usipomtaja Vannesa Mdee utakuwa umekosea kabisa. Lakini pia Yupo huyu jamaa mwingine ambaye tumemweka katika listi namba 4, namba 5, ni huyu jamaa anakwenda kwa jina la Harmonize. Harmonize amefanya ngoma nyingi kabisa, ikiwepo ngoma ya ambayo inatamba kwa sasa hivi, ngoma yake inaenda kwa Atarudi. Amefanya ngoma ya Kwangwaru, amefanya ngoma hiyo Atarudi. Mpenzi mtazamaji, pia ameweza kushirikishwa na wasanii mbalimbali, akiwemo Chris Beat ya ngoma ya 911 akiwa pamoja na Yemi Alade. Kiukweli amefanya vizuri na amehiti, amefanya vizuri na uhakika kabisa kuna mafanikio ambayo ameyapata kutokana na kazi aliyoifanya ya muziki 2018. Na pia namba 7 si mwingine anakwenda kwa jina la Rayvanny, V Van Boy, kutoka hapo WCB Wasafi. Kiukweli hii lebo imeweza kutengeneza vijana wakali kabisa kutokea hapo, na wamefanya vizuri kiukweli. Pongezi zimwendee bosi wao. Sasa sijajua bosi wao ni Diamond Platnumz au ni Sallam SK au Babu Tale au Mkubwa Fella, sijajua zimwendee nani. Kiukweli wamepikwa, wametengenezwa kia baada ya Harmonize pia akiwepo na Rayvanny. Rayvanny ametoa ngoma nyingi kabisa. Ngoma ambayo imefanya vizuri, hata imeweza kushika vizuri kabisa Afrika, imepigwa vizuri kabisa. Ngoma ya Makurusa imefanya vizuri mtazamaji, na ngoma kibao ambazo ameweza kuzitoa. Lakini pia msanii mwingine ambaye amefanya vizuri ni msanii ni namba 7 mtazamaji, ni Jux. Jux ameweza kufanya kitu kizuri kabisa, amefanya ngoma nyingi nzuri na ameweza kufanya vizuri kabisa. Mtazamaji, Jux usipomsema katika mwaka huu 2018 basi utakuwa umekosea, listi yako haijakaa sawa. Jux amefanya vizuri pamoja na mpenzi wake alivyoingia katika tour ya In Love with Money, amefanya vizuri kabisa. Lakini pia bila kumsahau msanii mwingine ambaye ni wa 8 mtazamaji. Jux alikuwa namba 7, lakini ambaye ni wa 8 sasa hivi ni Malo Mbosso, lakini kwa sasa hivi anajulikana kama Mbosso Khan. Mtazamaji, huyu jamaa alitokea katika kundi la Yamoto Band, lakini kwa mwaka huu amefanya vizuri kabisa kutokea pale katika kiwanda cha WCB ambapo kimepika hawa vijana mtazamaji. Kweli timu imefanya vizuri ya WCB Wasafi, ile lebo inafanya vizuri na imeweza kubeba watu kadhaa kabisa, usipomtaja Harmonize, Rayvanny na Mbosso Khan. Huyu jamaa Mbosso Khan ameweza kufanya ngoma nyingi nzuri kabisa ikiwepo na Dekezwa, Zima Feni, ni Pepe mtazamaji, na ngoma nyingine nyingi alizoziachia hapo nyuma mtazamaji, wamefanya vizuri kabisa. Lakini pia hapo hapo katika namba 9 mtazamaji, kuna msanii ambaye amekwenda kwa jina la Nedy Music, lakini hapa kuna msanii mwingine pia ni kama amegongana, Nedy Music pamoja na Nandy. Hawa watu wamefanya vizuri kabisa katika mwaka 2018. Kiukweli wametengeneza hit song nzuri kabisa ambazo zimekuwa ni tamu, ukizisikiliza zina vionjo fulani mtazamaji. Kwa mtu ambaye anapenda mziki anaweza kaungana na mimi na akaelewa nini ninachokizungumzia. Na pia mtu wa mwisho kabisa namba 10 katika listi yetu si mwingine ni Becka Flavor, lakini si peke yake, amekwenda pamoja na Bright. Hawa watu wametengeneza hit song nzuri kabisa na pia wameweza kushirikishwa. Na mtazamaji, nikwambie kitu kimoja, kama mwimbaji anakuwa na ngoma ambazo ameshirikishwa kwa wingi na wasanii wengi mbalimbali, basi ujue huyo mtu amefanya vizuri au anafanya vizuri. Basi bila kuwasahau hawa watu, kuna Bright na Becka wamefanya vizuri katika ngoma zao, lakini pia wameweza kushirikishwa katika baadhi ya ngoma za wasanii wengine wenzao. Kwa hiyo wana nafasi kubwa kwamba wamefanya vizuri na wamehit katika mwaka 2018, japo haujaishia, lakini mpaka sasa tulipofikia nusu mwaka umepita, tunaelekea robo, tunakwenda robo tatu ya mwaka mtazamaji, wamefanya vizuri na wako stable katika game hii la muziki.
Basi nikukumbushe tu mtazamaji, ni maoni ambao tulikuwa, ni listi ambayo tulikuwa tumeitengeneza kutoka hapa Siri za Bongo. Sasa ni kuachie wewe mtazamaji kwamba nini maoni yako kulingana na hii listi iliyotengenezwa, nini maoni yako kwa wasanii hawa ambao wamewekwa katika listi yetu ya Siri za Bongo. Sijakukataza katika msimamo wako wewe, labda katika maoni yako kwamba labda nani angekuwepo, nani angekuwepo. Naweza ukadondosha komenti yako hapo, nani angekuwepo katika hiyo namba ambayo unahisi wewe inafaa au inafit kwamba angekuwepo yeye hapo. Mtazamaji, hii ni maoni ya kwetu sisi, basi tupe maoni yako wewe mtazamaji, na kama umeipenda hii video basi gonga like na pia weka comment yako, na kama unataka kushare mtu mwingine aweze kupata nini ambacho kipo katika hii video, basi usisite mtazamaji, share na mtu mwingine aweze kupata nini kilichopo katika hii video ambayo imetengenezwa katika timu zima la Siri za Bongo. Mtazamaji, achia comment yako, tupe maoni yako. Asante, tukutane tena next time. Nipo hapa ninaipresent hii kazi, naitwa Aman Amsadat. Asante, tukutane tena kipindi kingine.